Vijana wa Tanzania wanakabiliwa na changamoto kubwa. Tatizo la ajira bado ni kizungumkuti ndani ya nchi yetu. Mmomonyoko wa maadili umekuwa ni mkubwa sana na vijana ndo tumekuwa tukitupiwa hizi lawama. Wewe kama mwenyekiti wa vijana, haya matatizo unayafahamu na je, umejipangaje kukabiliana hata kama siku ya maliza, lakini kwa nafasi yako kama mwenyekiti wa vijana kuyasemea na kuhakikisha kwamba serikali ya CCM ambayo mnaisimamia nyinyi inaweza kutekeleza sehemu ya ilani yake ambayo iliahidi kutatua hizi shida za vijana?
Tunapozizungumza ajira, maana yake tunazizungumza katika milingo miwili. Kwanza, ajira rasmi ambazo tunazozielewa sisi wa Tanzania tulio wengi zinazotokana na serikali, nikiwa na maana serikali zetu zote mbili, Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar na Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini pia tuna ajira ambazo tunazita kimsingi sio rasmi, nikiwa na maana ajira hizi zinatolewa sasa na makampuni au taasisi tunazoziita taasisi private sector, yani taasisi binafsi. Nini wajibu wa serikali? Wajibu wa serikali ya CCM ni mawili. La kwanza, kutoa ajira katika serikali yake, na wewe ni shahidi ndugu mwandishi, chini ya usimamizi bora wa rais wetu na mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi Daktari Samia Suluhu Hassan, ajira nyingi zimeendelea kutoka, na mwisho hivi karibuni nimeona kuna ajira za polisi pamoja na wale ndugu zetu wa uhamiaji. Lakini pia kama serikali especially ya Chama cha Mapinduzi inaongozwa na mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi, ina wajibu wa kutengeneza sasa mazingira ya kuhakikisha zile ajira milioni na kitu zinafikiwa na zile 300,000 kwa kule Zanzibar zinafikiwa. Wewe shahidi, Daktari huyu Samia Suluhu Hassan ameendelea kuchukua jitihada mbalimbali katika kuhakikisha anaweka sasa mazingira bora na rafiki kwa taasisi hizi binafsi kuweza kuwekeza hapa Tanzania. Lengo likiwa ni nini? Ni lile lile, kuwapatia ajira vijana wetu wa Kitanzania. Wito wangu kwa vijana, tujitokeze kwa wingi katika kutafuta fursa hizi za private sector, lakini tujitokeze kwa wingi zinapotokezea fursa za ajira katika maeneo yote yote. Tusiwekeze nguvu nyingi katika tu kutaka nafasi hizi katika serikali. Mbali na hilo, wewe ni shahidi, sasa kuna mradi mkubwa unaendelea kujengwa chini ya usimamizi bora wa mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan, mradi wa SGR. Tuwaone sasa vijana nao wanajitokeza mstari wa mbele katika kuona wanatafuta fursa hizi za kujiajiri au kuajirika kwa muda katika miradi hii. Na pia nitoe wito kwa wizara na mashirika ambayo yanahusika kuona sasa kwa namna gani yanakwenda moja kwa moja kutoa fursa hizi kwa vijana wa Tanzania. Tuwaone vijana wa Tanzania kwa wingi kama sheria na taratibu zinavyotuelekeza.
AlipoMamaVijanaTupo.